Na tukumbuke kwamba pambano hili limeletwa kwenu na Amoma Boxing Gym and Promotion, ndio ambao waandalizi wa pambano hili wakishirikiana na ZamaradiTV. Hii ni round ya 9 ambayo naweza kusema kwamba ni championship rounds. Yaani hizi round mbili za mwisho ndio round ambazo zinaweza zikabadilisha matokeo ya aina yote, na wakati mwingi tunaonaga kwamba knockout huwa zinatokea sana kwenye raundi ya 9 na ya 10 au katika zile raundi mbili za mwisho. Na nikiona kwamba Hassan anajaribu kuingia ndani, akaijaribu kuitafuta ile punch akiwa close ili kuweza kutengeneza big power punch. Ndicho anachokwenda kukijaribu hapo nakiona.
Ya hapa sasa nazidi kumwelewa Brother Nasibu Ramadhani aliposema kwamba Champezi akikaa southpaw anakuwa na right kali, kwa sababu ukiangalia hata akipiga hook unaiona kabisa inavofika.
Southpaw.
Kila ngumi anayopiga kwake inakuwa inafika, haswa right akikaa kwenye upande wa southpaw unaona kabisa anavyokuwa inakuwa na nguvu zaidi.
Yeah, angecheza tangia mwanzo, angeanzia muda mrefu.
Na
Sidhani kama Lartey nayo angeweza kufika huku. Sema kwa sababu ndo bado tunaendelea, bado ni raundi ya 9.
yani Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia wachache sana ambao wanaweza kucheza na miguu yote. Sio rahisi sana bondia kucheza kwa kuweza kubadilisha miguu, na ni kitu ambacho yeye kinampa sana advantage kubwa.
Mashabiki, oh, hey, hey, hey. Mashabiki wameitika katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki. Oyo! Oyo!
Knockdown ya kwanza
Umeona right?
Oyo!
chini,
Right umeiona?
Oyo! The
imempeleka chini,
Right
return of the king
right imempeleka chini
umeiona?
Hassan
Right umeiona?
mpinzani wa Hassan.
Mwakinyo! Really knockout.
Right umeiona?
Nimeiona
Right imeonekana.
The knockdown round ya 9. Hassan Mwakinyo anawasimamisha mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na Lartey amekubali, anasema kwamba hawezi kuendelea, hawezi kuendelea tena.
anampa knockdown. Mchezo umemalizika kwa knockout.
Enough is enough. Hassan Mwakinyo, the return of the king, the champions Hassan Mwakinyo.
Niliwaambia akikaa Southpaw anakuwa na right kali sana.
Anakuwa na right, na ni jambo ambalo Hassan angelitambua mapema mapema tu, huyu tusingekuwa naye mpaka sasa. Alikuwa ashamaliza mchezo mapema sana.
Ngumi yenye thamani ya milioni 10 ilikuwa ni light, ilikuwa ni left hook,
Hassan Mwakinyo anaonekana ni mtu ambaye akikaa southpaw anakuwa na ngumi nzuri sana na anakuwa na right kali sana ambayo inaweza kumpa madhara mpinzani.
ilikuwa ni left hook ambayo imemwangusha bondia Daniel Lartey, na baada ya kuinuka akasema hapana, kisago hichi siwezi tena kuendelea. Alimseti na right hook, akamalizia na left hook ambayo ndio imeweza mimi naweza kusema kwamba ile left hook yake ina thamani ya milioni 10 ya mama.
Yes. Kabisa kabisa.